Agizo la kuondolewa kwa matumizi ya mifuko ya plastiki nchini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano, January Makamba amekutana na wafanyabiashara wa mifuko hiyo ya plastiki, ambapo kwa sasa Sheila Mkumba yuko katika eneo hilo na atatuambia kinachoendelea. Sheila Mkumba, mada kuu haswa leo ilikuwa ni kitu gani?
Asante sana. Katika kikao hiki ambacho kimehusisha wadau, mada kuu ni kujadili fursa za uwekezaji katika uzalishaji wa mifuko mbadala ya plastiki, na kinachojadiliwa hapa ni namna ya kutoka katika matumizi ya mifuko hiyo ya plastiki na kutumia mifuko mbadala. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais ambaye anashughulikia mazingira na waziri wa viwanda na biashara pamoja na waziri wa uwekezaji ndio ambao wamekutana na wadau hao.
Na ni lini labda wamesema mifuko hii itakuwa mwisho kutumika?
Kwa mujibu wa Waziri Makamba ni kwamba taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Bungeni kwamba tarehe 1 mwezi Juni ndio itakuwa mwisho haijabadilika, na ndo sababu kubwa ya kuitisha kikao hicho ili kujadili sasa wanatokaje katika mfumo huu wa matumizi ya mifuko ya plastiki na kutumia mifuko mingine mibadala. Lakini tarehe ya ukomo wa matumizi ya plastiki haijabadilishwa.
Lakini kwa sasa hivi kuna makubaliano yoyote labda katika muda unafikiri watatimiza malengo ya kufikia kupata mifuko hiyo kabla hiyo tarehe 1 mwezi wa 6?
Kwa mujibu wa Waziri Makamba amesema kwamba taarifa hiyo si ya kwanza ambayo ilitolewa na Waziri Mkuu. Taarifa ya awali kabisa ilitolewa Disemba 31 mwaka 2017, na hivyo wazalishaji pamoja na wafanyabiashara walikuwa na muda wa kutosha kwa maana ya zaidi ya miezi 18 ya kujiandaa kuhama katika huo utaratibu wa matumizi ya mfuko wa plastiki. Kwa hivyo kwa sasa namna pekee ambacho wanafanya ni kujadili namna ya kutoka katika mfumo huo na si kuongeza muda tena.
Tunakushukuru sana Sheila Mkumba. Ni mwenzetu Sheila Mkumba huyu akiwa katika mkutano wa majadiliano ni jinsi gani wataondokana na matumizi ya mifuko ya plastiki, ambapo hivi karibuni agizo lilitolewa mifuko hii iache kutumika kwa sasa. Muda utakapofika taarifa pia zitatolewa watu waweze kutumia njia gani mbadala.